Yo, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii ni Don Media. Subscribe sasa kwenye YouTube channel yetu kupata story nyingi sana ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku kwenye mitandao ya kijamii na story nyingine mbalimbali. Yako mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanaendelea hivi sasa ambayo wewe unahitaji kuyafahamu. Bwana, najua utakuwa unafahamu kwamba HARMONIZE siku za karibuni alitambulisha mtoto wake anayefahamika kama Zuu ambaye ndo amekuwa mtoto wake wa kwanza ambaye tumeweza kumfahamu kwenye industry ya Bongo Flava na vitu kama hizo. Sasa bwana Zuu sasa hivi yuko na baba yake, yuko kwa HARMONIZE. HARMONIZE tunamjua nimekuwa ni mtu wa mizunguko sana, akiwa anakula bata na vitu kama hizo. Na ikumbukwe katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakiwa pamoja na KAJALA ambaye ndiye mpenzi wake mpya. Kwa sababu ni mwanamke ambaye alimwimbia akawa amempenda na vitu kama hizo, na sasa hivi wako wote wakiwa wanaendelea kutembea sehemu mbalimbali, wanazunguka sehemu mbalimbali kuweza kula bata na vitu kama hizo. Sasa walikuwa wameelekea Zanzibar, lakini pia zimesambaa picha ambazo zinamuonesha KAJALA akiwa amembeba mtoto huyo wa HARMONIZE Zuu, lakini pia wako na HARMONIZE yeye mwenyewe pamoja na crew ya Konde Gang nzima. Umeona bwana. Sasa mama wa mtoto huyo ambaye anafahamika kama Chantel official underscore underscore Chantel kule Instagram ameweza kutokwa na povu zito, ameweza kuwasha moto kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Ameandika hivi, amemtag KAJALA akasema, kweli unashindwa kukaa ukamshauri vizuri mwanaume wako? Anamuuliza hivyo, wewe una mtoto, unajua uchungu wa mtoto. Wewe ungekubali mtoto wako mdogo akashikwe shikwe mikono hovyo na wanawake tofauti tofauti? Unaweza mruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayemjua vizuri? KAJALA, unaweza mtoto wako akasafiri na dawa zikarudi vile vile bila kutumika, na wakati mtoto anaumwa na ameondoka na joto kali? KAJALA, unampenda mwanaume unashindwa kumpenda mtoto. Anamuuliza bado, anasema kama nilitegemea wewe kama mwanamke na mama uliyepitia magumu kumlea mwanao, basi ungenielewa zaidi na wewe ukawe mshauri mzuri wa mwanaume wako. Jamani, naomba msaada wenu kama kuna mamlaka inaweza kumweka chini sasa huyu mkaka HARMONIZE na ikamwambie thamani ya mtoto na mtoto anavyotakiwa kulelewa. Mie nimeongea imeshindikana, naona kila sehemu nilizoenda ni kama na wanamuogopa, sijui unawahongaga, unajua wewe. Umeona bwana, akamalizia hivyo. Kwa hivyo mwanamke huyu anatoa malalamiko yake kwa HARMONIZE juu ya kile kinachoendelea sasa hivi. HARMONIZE anaonekana anazunguka na mtoto, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo hamfanyii ambavyo ameweza kuvitaja hapo. Kwa mfano hizo dawa, anaonekana mtoto alikuwa na homa, lakini aliporudishiwa bado mtoto akaonekana zile dawa hazijatumika na vitu kama hizo. Kwa hivyo mwanamke ameona ilete hii kwenye mahakama ya Instagram, na unafahamu mahakama ya Instagram watu ni wengi, mashabiki ni wengi sana, mengi yatazungumzwa, labda huenda yakabadilisha hiki ambacho kinaonekana sasa hivi. Tunajua Instagram jinsi ilivyo, unajua wabongo wewe. Huyo ndo mwanamke wake na HARMONIZE ambaye amezaa naye. Alizaa naye miaka miwili nyuma, na mtoto mkubwa sasa hivi, ndo hivyo. Na ndo hivyo ndo mtoto wake wa kwanza na HARMONIZE huyo. Wewe una mtazamo gani kwenye hili la mtoto kuweza kutembea na baba tu, lakini pia mama anaonekana anadai malezi yawe ya pamoja? Mimi naitwa AJ ana Jose, kazi yangu ni kuhakikisha unazipata nyingi kama hizi, na ili kuendelea kuzipata nyingi kama hizi, kaa karibu tu na YouTube channel yetu kwa kusubscribe, kwa kugusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe. Utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kali ambazo zina make headlines na kutrend kila siku.